Yesu alisema nimewapa amri juu ya pepo wachafu na kupooza magonjwa yote, mbona mtume unasema sisi waabudu halisi tusiombee?
Nasema waabudu halisi msiombee watu ni kwa sababu hamna Yesu ndani mwenu ambaye ni Kristo. Yesu alisemaje? Rudia.
Yesu alisema nimewapa amri juu ya pepo wachafu na kupoza magonjwa yote.
Amri ya kuombea, amri ya kukemea, au amri ya kufanyaje? Mimi nimesema msiombee, siseme usikemee. Unashangaa nini? Andaa swali lako na wewe. Nasema hivi, usiombee we mwabudu halisi ni kwa sababu huna Yesu ambaye ni Kristo wa ukweli ndani mwako, hujapona. Yesu ambaye ni Kristo ndani ya mtu ambaye amepewa mamlaka ya kumwondoa adui ni yule aliyebadilika kitabia. Ungekuwa nayo mamlaka usingekuja kwangu. Na kama unayo, kaa nyumbani wewe unajiombea. Wewe uliyekuja mbele yangu mimi sitaki ujiombee, kwa sababu mimi na miaka 6 kwanza nimekuagiza sana wewe. Jaribu kusimama, umeshindwa. Mbona kila siku unanipigia simu na matatizo? Na Yesu alishaagiza mwewe mnajiombea. Naagiza mwabudu halisi usipende kuombea ombea, huna uwezo wa hiyo vita. Vita yetu si ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa nini? Mimi nimetumwa kumuondoa adui. Kama na wewe umetumwa, fanya. Lakini mi kama mtume wako ambaye najua uwezo wako, naagiza waabudu halisi usijichukulie mamlaka ya kwenda kuombea ombea watu. Huna uwezo, kwa sababu wewe mwenyewe unapenda kufanyaje?
Kuombewa.
Swali langu wewe mwenyewe uliyeuliza swali na waabudu halisi wengine, mimi mwenyewe kuniona naombewa na mtu?
Hapana.
Kwa nini?
Umejitosheleza.
Wewe?
Mimi naombewa.
Yesu si aliwapa mamlaka?
Kuna viwango.
Eh?
Kuna viwango.
Yesu ameachia mamlaka, lakini yale mamlaka namna ya kuyatumia yana kanuni na msingi.
Amen.